Tofauti ya pili ni kwamba Yakub hapeani ahadi ya yale ataenda kufanya, bali tayari kuna yale anatenda. Tofauti ya tatu ni kwamba Yakub Jafar ako na uwezo na ako na zile international connections ambazo tayari tuko na mashahidi hapa ndani kuhusu yale tayari ameshatenda na yale ana promise kutenda. Na jambo la mwisho ni kwamba Yakub Jafar ni kiongozi ambaye yeye peke yake ndiye suluhisho kwa shida ya ukabila ambayo iko katika Lindi, sababu vile tunajua na sote tunajuana hapa ni kwamba Yakub Jafar ndiye kiongozi peke yake ambaye kamati yake iko na kabila zote. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba akichukua hiki kiti itakuwa imeisha. Na nikuje kwa manifesto ya Yakub Jafar. Number one, watu wamezungumzia mambo ya bursary, bursary, bursary. Sisi katika team Jafar tunasema ya kwamba kila kijiji cha Lindi kitakuwa na kamati ya kuidentify bursary beneficiaries, sababu tunajua kwamba hizi bursary zile zinapeanwa haziko fair na haziko spread across the world. Number two, hili swala la education. Yakub Jafar is already an investor in education, vile mnavyojua kuna shule pale, na Yakub Jafar ndiye MCA wa kwanza candidate kwa wale ambao wamekaa hapa, ambaye amekaa na walimu wa Lindi 225 na akawasikiza na walimu wakamwambia yale wanapitia katika shule zao, na tumekubaliana na wale walimu ya kwamba katika siku za kwanza 100 Yakub Jafar atatembelea kila shule na kuidentify especially issue ya feeding program. Already Yakub Jafar ame-identify sponsors ambao watakuwa na run hiyo mradi ya feeding program kwa shule za Lindi. Now, number two, wale walimu ambao wako Lindi na ni tuna ile tunaita PTA. Yakub Jafar amekaa nao na amewaambia kwamba wakati hizi chances zinatoka kule kwa education department katika county, atahakikisha kwamba walimu wote ambao wako kwa PTA, nafasi ikitokea katika TSC, wao ndio watapewa kipaumbele. Hilo ni jambo tayari amefanya na amekutana nao. Now, on the issue of youth and women empowerment, Yakub Jafar is the only candidate kwa wale ambao wamekaa hapa ambaye ako na a running program ya Yakub Mtaani Usafi Program, ile tunafanya hapa usafi, ambao imeajiri zaidi ya vijana 1,000, na hao vijana whenever tuko na hizo cleanups wanalipwa bila ukora. Na sisi kama timu ya Yakub tumesema ya kwamba kwa sababu tuko already na hii program ambayo iko already na over 1000 youth, tukiingia pale tarehe 9, because tunajua tutaingia, tutachanganya ile program ambayo tuko nayo tayari ya saa hii na tuchukue hii kazi mtaani tuongeze pale, na vijana zaidi ya 5,000 watapata kazi. Swala la maji, Lindi Ward iko na only one water well ambayo imechimbwa hapa na watu NMS, whereas the other ward tuko na mbili tatu. Huo mradi tayari tuko nao, na kwa sababu Yakub Jafar ako na international connections, nataka niwahakikishie kwamba kupitia kwa wakfu wake wa Yakub Mtaani tuko na donors ambao already wako set, ambao kando na ile pesa ambayo itatoka kwa county government tuta top up, sababu usidanganywe kwamba unaweza fanya kila kitu kupitia kwa ile pesa ambayo inatoka kwa county. We must have networks zile zitaleta pesa zaidi katika Lindi hii. Kwa hivyo mimi naomba Wanalindi, tumebaki na siku 24 kupigia kura tarehe 9 mwezi wa 8 saa 11 asubuhi, tuwe hapa Lindi Mosque, tuwe pale Masimani Quarters kupigia Yakub Jafar kura ya MCA Lindi.
Haya. Ndugu yangu Wycliffe akim represent Yakub Jafar. That's the right name? Ameongelea maneno mangapi? Manne. Kwamba vile alianza alisema Jafar hatafuti kazi, Ako na solution, sivyo? Ako na international connections. Manifesto yake ataweka kamiti ya kuidentify beneficiaries wa bursary. Jafar is pro education, tayari ako na shule. Ashazungumza na walimu karibu sijui 200. Jafar ako na feeding program. Jafar ame-identify sponsors na Jafar atalink wale walimu wa PTA nafasi inapotoka pale TSC, sivyo? La tatu, kuhusu youth and women empowerment, kwamba kwa wakati huu kuna ile usafi program, usafi mtaani program ambayo inaendelea, imeajiri karibu youth 1000. Na jambo la mwisho amezungumzia maneno ya maji kwamba Yakub Jafar tayari ameidentify sponsors ambao watawasaidia kuleta suluhisho la maji hapa Lindi. Hadi hapo wameongea, mmesikiza. Wakati sasa ni wa kupiga msasa. Okay? Ulikuwa umenyamaza ukisikiza. Tangu dada yangu Eunice alianza kuongea, Walter akazungumza wa pili, Ambetsa akazungumza wa tatu, Nicholas wa nne, wa tano alikuwa ni Samson, wa sita John, na mwisho tukamalizia na Wycliffe akirepresent Yakub. Nyote mmesikia yale ambayo wametaja. Wakati ni wenu, na nitamkaribisha dada yangu Nancy awe akimoderate hiyo session. Kwa hayo machache na mengi ambayo bado yanakuja, asanteni sana.
Asante.
Seems like it's dead, but just try. Oh, here you are.
Asante sana, Samuel. Sasa huu ni wakati wenyu. Huu ni wakati wenyu. Yeah. Kwa hivyo sasa ni wakati wenyu muulize waungwana wazito maswali. Kuna order yenye tutafuatilia juu najua kila mtu anaweza kuwa na swali, lakini muda si wetu. Kwa hivyo nitapea watu with disabilities, tutakuwa na watu wawili tu. Kwa hivyo watu wawili tu ndio nitapea nafasi. Wamama, wamama oye! Wamama tutakuwa na wawili. Kwa hivyo nitachagua wa kwanza kuinua mkono na ashainua wa kwanza, nitangoja wa pili. Youth wawili. Hey, youth bana. Okay, tutachagua tukifika hapo. Kwa hivyo kwanza tutaanzia na wakina mama. The floor is yours.
Hamjamboni. Hamjamboni tena. Hamjambo wazito wetu. Naitwa Yasmin, mkazi wa Lindi. Nimezaliwa hapa hapa Lindi. Ulivyotueleza, tusipoteze muda sana. Mimi sina maswali nyingi, lakini maswali yangu nataka kumuuliza Mr. Samson Jera.
Samahani, samahani mama, kama umepewa microphone kwa sababu ya muda, straight to the question.
Yeah.
Kama unataka kuuliza Samson swali ama Wycliffe, muulize Wycliffe, swali langu kwako ni hii. Straight to the point kwa sababu ya muda.
Yeah.
Sawa? Tuendelee.
Sawa, swali langu ni hili, Bwana Jera. Umesema umekaa kwa ODM muda mrefu sana, umezaliwa Lindi hii. Na wewe kama maarufu kwa ODM, umefanya nini kwa hii community kama wewe mwanachama, kama wewe Jera? Ya pili ni kwenye runinga tuliona kazi ni kazi mtaani. How comes kazi imekuwa ni kazi kwa wana ODM? Ya tatu, umesema tumalizie mambo ya ukabila.
Na nataka kukuuliza, saizi Lindi inaanzia wapi mpaka tufike mahali tulipo hapa saizi? Na kuuliza kwangu hivi ni kwa nini wewe ukitembea kuomba kura unatembea kote Lindi, hakuna chochote nakupata, lakini aspirants wetu hapa mbele yetu walioko hapo mbele wakikanyaga kwenye wewe unaishi saizi, si kwenye umezaliwa, kwa nini yule anatolewa kwa kupigwa? Nyingine nataka unieleze, kiongozi inaanza na nani? Asanti sana.
The next question from mama yoyote kama kunayo. Na please be very straight to the point. Eh?
Na usiulize swali yenye ameuliza, just try to have your own.
Habari zenyu Wanalindi. Kwa majina ni Catherine Malika na swali yangu inaenda kwa nyinyi wote. Mbona sijasikia mkisema mambo kuhusu pads? Je, mimi kama mwanamke nikikaa hapa na hivi nimevaa nguo inaonyesha kala yake, nikisimama na stain ya damu iko nyuma yangu, mtafeel aje? Alafu mbona condoms ni free na pads zinauzwa? Mbona hamjazungumzia hilo?
Haya, viongozi wa Lindi, nachukua fursa hii kumshukuru mama kwa maswali zako. Ningetaka kujibu mambo ya ODM, nimefanya nini. Najua labda hiyo swali imesaidia wengi, lakini labda wengi hawajui. Kazi ya kiongozi ya chama ni kuimarisha chama chake ili iwe chama kikubwa mahali iko. Kiongozi wa chama hana mshahara, kazi yake ni kujenga chama iwe kubwa, iwe kubwa na ijenge serikali. Kwa hivyo sina nafasi ya kuleta shule ama maji. Kazi yangu ni kujenga chama na nimefanya vilivyo, ndio maana yake ODM ni chama kikubwa. Jambo la pili, kazi mtaani. Umesema ni wa ODM. Kwa heshima kubwa, twende na wewe pale tuangalie registration zao, kama jina yao imeandikwa ODM ama imeandikwa Mkamba ama ni wa Kenya. Tuwacheni ukabila. Hii wale watu wako pale ni zaidi ya watu 1000. Hakuna nguo imeandikwa ODM na hakuna kadi imeandikwa una sign ODM ndio upate kazi. Pale kuna Mkamba, kuna Mkisii, kuna Mjaluo, kuna kila kabila. Tuache mambo ambaye inatupeleka nyuma kama jamii. Jambo lingine hii ya boundary, ati wengine wakienda mahali lingine wanapigwa. Ni mimi, kuna watu wengine ambaye hawapendi kupiga kelele. Ndugu yangu ambaye nimezaliwa nayo ako hapa, alikuwa shahidi wangu kama bana yangu ilichomwa, ako hapa, na nikasema tu ilichomwa ni sawa bana, tunaweza tengeneza ingine. Siku complain popote, nilinyamaza. Leo hii nimekuja hapa kwa barabara hapa, nimeongea na watu fulani kwa mtano wa hadhara. Jamaa amejitokeza, amevaa nguo full ya ndugu yangu Mheshimiwa Yakubu, akinitusi anataka kunipiga. Watu wamejaa wengi, wameona akinifukuza anataka kunipiga. Hiyo wewe haujui, lakini ukija hapa unasema Jera anapiga watu. Tuache uongo jameni, kwa heshima. Mambo ya mwisho hii ya pads, dada yangu ameuliza sisi wote, na hakuna mtu dunia hii ambaye ni kamilifu. Tunajua mambo ya pads ni shida, na kweli condom inapeanwa, lakini nataka kuambia hivi, sitaki kujitetea hapa juu sikusema, lakini ukweli ni kwamba umenifungua akili ili nikipiga hatua nijue ya kufanya. Asanteni.
Wamesema tu tuitumie lakini haiongei. No problem. It's okay. Naomba nijibu hili swali la pads na condom. Huenda sijalizungumzia na sitalizungumzia sasa kwa sababu I know for sure as we speak in the Ministry of Education there is such a program, and that is a national program. As an MCA, I want to go and inform programs at the county assembly. If that of the national government is not sufficient, then the county governments can complement for the betterment of the lives of our girls as they go to school. So, oh, kwa Kiswahili, poleni jamani, nasema shirika, si shirika, Ministry of Education, Wizara ya Elimu ina mpango mzima wa kuhakikisha kwamba wasichana katika shule zetu wanapatiwa zile sodo, na kwa sababu labda ile ya serikali kuu haitoshi, nikiwa katika County Assembly ya Nairobi naenda kusukuma mswada ili tuweze kuboresha zaidi ule mpango kwa manufaa ya wasichana wetu. Kwa mambo ya condom, you do not shoot down one program to the benefit of another. Condom zilianza kupeanwa bure kwa sababu ya the scourge of HIV and AIDS since 19 about 84 and 96 wakati ilienda full blown in the country Kenya. Kwa hivyo leo condom inazidi kupeanwa bure ili kuzuia janga la ueneaji wa virusi vya ukimwi. Haipeani kwa manufaa ya watu wao wanashiriki ngono tu, hapana, ni kuzuia maradhi. Kwa hivyo hiyo itaendelea na hatuwezi kuenda kuzungumza jinsi tutamaliza hiyo, lakini hii nyingine pia tunaweza kuisukuma ili wakati tunasaidia hawa pia tusaidie wale na tusaidie jamii kwa ujumla. Kwa hivyo in future let us appreciate programming. Every program addresses a certain need. Asanteni sana.
Ndugu yangu John na wale wote ambao wako hapa mbele, serikali kuu saa hii imepitisha Adolescent Sexual and Reproductive Health Policy.
Yes.
Okay? There is a bill in parliament. As you play your legislative role, okay? Hii ni bill ambayo imepitishwa pale katika serikali kuu. Ministry of Health, promoting sexual and reproductive health, targeting youth, okay? In terms of providing what we call youth-friendly service provision centers. Kwa sababu ukienda pale hospitali, hata ile mahali wameweka condom dispenser ni ile mahali nikiingia mimi mwenyewe ninaaibika kwenda kufanya nini? Kuitoa. Okay? Sasa ningependa mmoja wenu ama wawili wawili hapa hivi mbele wazungumzie hili swala, kwa sababu kuna vijana hapa ndani yetu wale ambao wanataka waende wapate pengine services, huduma za sexual and reproductive health. Sana sana wewe Ambetsa, you are a health professional. I would like to hear your response to that.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده
Hata tuulize kwanza.
Halo, kwa masuala mnanisikia? Kwa masuala ya visodo na condom, mnanisikia? Kwa masuala ya condom na visodo ni masuala kwanza, tukianza na condom vile mwenzangu alisema, na ilikujaje na ikakuwa ipeanwe free bila kuchajiwa kitu chochote. Vile tu amesema, it was a genesis ya ku prevent a national disaster that was claiming a lot of country resources, na major country resources ni mwanadamu, si ndio? Na sisi wote tuliona vile watu walihangaika na ukimwi, so it was a plan by the government actually to reduce a national disaster ya HIV infection among its citizens. Na vile pia
Mwenzangu amesema the bill ambayo imepitishwa about young and adolescents persons is a bill that is going to cater for a lot. Na mimi nikiwa mmoja wao wa wana nimeambiwa niongee hata kama isemi kitu. To a health facility as a young person. Hello. When you come to a health facility as a young person, it is tailor-made to different facilities. Zile facilities tofauti tofauti, wale watu wako hapo, we are working with other programs like the USAID. There are programs that are there that they have provided youth, not just friendly, youth responsive services. Umenielewa? Youth responsive services, whereby a youth can be allowed to access health services kwa haraka, ile waiting time ikuwe limited na wakuwe separated from their elder, because most facilities zimeseparate hivyo. Probably where I work ama mahali nimekuwa nikifanya kazi, tumefanya hivyo. When you come and you are a youth and you need those services, unakuwa directed to a youth champion in the facility. And there are also medical professionals wale wamekuwa trained on the same ya ku identify youths in a facility na kuwapatia those services with a smaller few time around, turnaround time. Tuko pamoja? So masuala ya visodo is a good idea ambayo ameleta. So tukienda huko kwa county assembly, kuna committee ambayo inaitwa Labor and Welfare. That's where they are budgeted, ambayo tukienda huko tutasema hiyo maneno na tuweke hiyo plan kwa hiyo nini Labor and Welfare Committee to make sure all health facilities ziko na those provision, or we find other modalities on how we can provide those pads to everyone without delay and without hii mambo ndogo ndogo ya kujuana hapa na pale. Asante.
Asante sana. Wamejaribu vizuri kujibu maswali. Twende people with PWD, people with disabilities. Let's have two people, watu wawili. Maswali? Aha, mwingine, kuna mwingine? Nataka watu wawili. Okay. Asante.
As I introduced myself earlier, I'm Lilian Kerubo from Lindi Ward. Na nimesimama hapa hivi kwa ajili ya PWDs. I thank you, Musila. At least umetuongelelea na umetutaja. I feel so appreciated. Na I also thank kwa ule mwenye aliniita hapa, is a aspirant pia, at least anajua, anajali maslahi yetu kama walemavu. Na to our mom there, Madam Eunice, you talked about toilets. My question is, is that toilet accessible for disabilities? And to Shamwata, he spoke about employment of youths and not PWDs and the elderly people. You didn't mention of PWDs, and yet I'm here in Lindi, and I'm a voter who wants my right to be addressed by you guys all, but yet I can't find anyone who is addressing it. We are so many here in Lindi who are living with disabilities. Only few of you know that. I don't know if you, sijui kama mnajua tuko na ulemavu na tunaishi Lindi ama mjui. I just need that one to be addressed.
Asante, asante. It's yeah, who's been asked? It's him, eh? Though it's not working. Ongea tu. Microphone haifanyi kazi. Ongea.
Hili swala la PWDs Sisi kama timu Yakub is at the center of our manifesto. Ni venye vile mnajua tumepewa only 5 minutes. Hatungeeleza all the manifesto ile tuko nayo, lakini juzi wakati tulikutana na walimu, the issue of children with disabilities came up. And one thing that we agreed na wale walimu ni kwamba once Yakub takes over as the MCA wa Lindi, through our international partners na through the county government of Nairobi, tutaweka in every school, tutaweka zile disability friendly services kama like what you are talking about, the toilets lazima ziwe ziko disability friendly. Na pia tulirealize kwamba we only have the nearest special school inaitwanga special needs school iko Lang'ata, si ni ukweli? So we agreed na wale walimu ya kwamba tutajaribu kuzungumza na wazee ambao wako katika mji huu ili tukuwe na shule ya special needs katika Lindi. So that is part of our agenda. And on the issue of pads, you already know kwamba Yakub is also in the medical profession, is also a stakeholder in the health department. Ako na hospitali hapa. Na actually we have a program whereby from after this election tutakuwa na exchange program kati ya madaktari kutoka hapa Kenya kwenda kule nje, na we have a program na our partners ambao watakuja pale katika hiyo hospitali. So as we budget for that exchange program, the issue of supply ya pads katika hii kijiji is top on our agenda. So katika team ya Yakub, wamama, wasichana na people with disabilities, you are well covered. Msiwe na wasiwasi. Thank you.
Okay, asanteni sana. Youth, youth, youth. One, two.
Sawa, swali yangu ya kwanza itaenda kwa Walter ambaye anawakilisha Bwana Shamwata. Na the same question is going to Mheshimiwa Jera. Mmesema story na public schools. According to my constitution, kuelewa kwangu katiba, education is not a devolved duty, ni national government duty. So itafanyikaje mtaleta hiyo public school aje, yet tunajua hiyo ni national government duty? Alafu kwa Nicholas alisema story na security. Umesema utatumia several ways to curb insecurity issues hapa, but you never mentioned those several ways. So tafadhali tujaribu kutaja hata kama ni tatu. Shukran.
Asante sana. Swali langu la kwanza ni kwa dada. Dada yetu in Kibra constituency, courtesy of the late Ken Okoth, tulikuwa na ambulance moja which was donated to NMS. Na ulimention ambulances mingi hapa Lindi za wamama. Naomba unisaidie kujua vile utapata ambulances mingi hapa na Kibra tuko tu na moja. Swali la pili kwa ndugu yangu John Muiso. 20 committee, a committee of 20 people yenye utatengeneza. Is it in the constitution? Na kama haiko, hawa watu watalipwa na nani? Swali la mwisho ni kwa ndugu yangu ambaye anawakilisha Yakub. Ya kwanza ukianza kuongea ulisema Mheshimiwa Yakub hana promise, but baadaye ukapromise kuwa mlikutana na walimu. I am a teacher by profession. Niko swali. Maneno ya TSC. Najaribu kuangalia TSC na MCA. How is it related? Kwa sababu hata saa hii there is a big gap. Ni nini MCA atafanya na sorry ya TSC? Asante.
Hope it speaks now. Asanti kwa hilo swali. Lakini Uongozi wetu nimepropose kubuni ile committee, na nilisema mimi ni mwakilishi wa Wanalindi kwa serikali na kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kuna mipango mingi including ile ambayo Daraja inafanya, Uraia inafanya, ambayo inaweza kupatia wale ambao nitaweka kwenye committee vitu vya kuwasukumisha maisha. I have been earning through engagement in community programs, and as well I know for sure ukitoka hapa nje na uulizie vizuri utapata waajiriwa wa county government ya Nairobi ambao labda kazi yao ni kuangalia mitaro, wengine kazi yao ni kukatisha kodi na wengine kazi kama zile. Ninaweza kuwafanya hata wale watu wenye keti kwa ile committee wawe waajiriwa at the local level kama waajiriwa wa county through consultations. Kwa hivyo nina hakika what I am promising is doable and it is actually implementable.
Asante.
Aya, wacha nijibu swali kutoka kwa ndugu yangu mheshimiwa huyo ambaye ameuliza shule ni ya national government, MCA anaingilia wapi? Ndugu yangu, shamba ya Nairobi hapa mahali tuko iko kwa mkono ya county government. Serikali kuu haiwezi jenga shule kwa shamba ambaye sio yao. Kwa hivyo MCA ako na role kuanzia kwa shamba na hata kwa ujenzi ya shule. Nasikia MCA ndiye ana kazi mingi zaidi. Ile unazungumzia ni pesa ya kuitengeneza, na nataka kuambia huyo MCA ana uwezo ya kubembeleza MP ya kumwambia kwetu Lindi hatuna shule, tuko na shamba, tunaomba tujengewe shule. Hiyo inawezekana. Ndio manake hii miaka yote Lindi hatuna shule juu labda MCA hakuenda kuomba ama kutafuta shamba kupitia kwa hawa stakeholders ili tupate shule. Hiyo ni kazi inawezekana.
Asante.
Asante sana kwa swali yako ndugu. Mambo na security. Weka vijana pale wakiweke busy kwa kujifundisha kazi, angalau akishajua hiyo kazi baadaye itampatia manufaa. Mimi mwenyewe sijaandikwa kuanzia 2006 mpaka sasa hivi ninafanya kazi ile niliyofundishwa na inanijenga, inalisha familia yangu, sishughuliki kunyang'anya mtu, ninajilisha mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa nitakuwa na hiyo uwezo wa kupata places ambayo tunaweza kununua mashine na kuweka kufundisha vijana wale ambao wanakaa idle, itakuwa njia moja ya kumaliza ya kutengeneza security tuwe nayo. Jambo lingine nataka kuniuliza na bado najibu, ngoja nimalize kujibu. Jambo lingine ni upande wa kusema kwamba tutakuwa na sacco wa vijana wakishikana kama 10, tunakuwa na uwezo wa kuwa support. Unajua kila mara tunasema tutanunua mashine sijui ya kuosha magari. Sasa tukiweka mashine ya kuosha magari kama 100, sidhani kama tutakuwa na mwenye atapata biashara, maybe ni mmoja ama wawili. Lazima tukue wabunifu kwamba hizo sacco ambazo tutatengeneza zinakuwa na wale vijana na tunawahamasisha kwamba waende wakaregister. Wakisha register wanapata mkopo ile ambayo haina riba ya juu kwa ile ambayo watakuwa wanafanya, iwe kama ni pikipiki, iwe ni kama ni kuosha magari, iwe ni kama ni kuuza maji, tutakuwa tunawasupport kwa njia tofauti ambazo siko. Ni hiyo ni njia moja kumaliza nini uhasama. Jambo lingine hapa Lindi ni mawazo yangu tu, ikiwa naweza pata nafasi Lindi tuidivide mara 6, na hizo mpaka tutaweka mara 6, tutakuwa na viongozi kwa kila hiyo mpaka tumeweka. Yule kiongozi anakuwa monitor wa hiyo area na si mmoja. Kama kuna kijana ambaye kwa idle hakuna kitu anafanya, lazima anatuletea ripoti tukishirikiana na serikali. Anatuletea ripoti, tuchukue hiyo kijana tumpe ushauri na atuambie mawazo yake. Ndio maana nasema ya kwamba ikiwa nitapata nafasi
Kuwa na washauri wale ambao wako na ukomavu hapa Kibra, wale wanaweza kunishauri kwa kila kabila, na Mungu awasaidie sana.
Asante.
Asante sana ndugu yangu ambaye ameuliza swali kuhusu uhusiano wa TSC na MCA. Ninajua kwamba kwa miaka 15 ambazo zimepita hapa Lindi, tangu Lindi iwe ward, tumekuwa tukichagua watu ambao wametufanya tukaamini ya kwamba kazi ya MCA ni kugawa basari. Lakini nataka nikuambia kwamba an elected MCA in this country ako na uwezo wa kulobby for anything kukuja kwa ward yake kama anajielewa. Sisi kama timu ya Yakub tunaamini ya kwamba, for example, Mheshimiwa Jera amesema hapa ya kwamba shule zote ambazo ziko hapa Nairobi zimejengwa kwa shamba ya Nairobi County, which is very true. Tukitoka hapo, County Government of Nairobi has a whole department of education. Iko na whole department with a whole directorate. Now, wakati government through TSC inataka kuemploy walimu, kwa mfano tuko hapa na Toi Primary, Kibera Primary, hizo zote za public. Kuna walimu aina mbili katika hizo shule. Kuna ile mwalimu ambaye ameandikwa na TSC na kuna ile mwalimu ambaye ameandikwa pale na PTA. Nothing stops the MCA wa Lindi. Kama tuko na data ya walimu wale wako Lindi na wao wako na TSC number, nothing stops Yakub from lobbying the county government through the education department kwamba kama kuna nafasi 5 pale Toi Primary, nataka walimu wangu wawili kutoka Lindi waandikwe pale. It is possible. Tusidanganywe kwamba MCA hana role ama hawezi saidia mwalimu ambaye already ako kwa service kupata kazi. So hiyo ni ukweli and it is workable and it will happen. Na juzi wakati tulikuwa na mkutano na walimu wenyewe wali raise hiyo kitu na baada ya kuongea walikubaliana na sisi kwamba ni kitu inawezekana. So hiyo iko kwa mipango na itafanyika. Asante.
Asante sana. Asante sana. Kuna mwingine?
Okay, thank you so much, Madam Kerubo. Uliniuliza swali kuhusu the toilet ya disability. Imezunguka kama sijakujibu, ningependa kukujibu. Nikizungumzia kuhusu mambo ya choo, ninamaanisha tutakuwa na ile ya disabilities na ile yenye hawana disabilities, of which hata ile ililetwa kwa area yenye niko na Athi Water, we have two for disabilities and six for wale hawako na disability. Then kuna swali imekuja hapa kuhusu ambulance. Nimeraise hiyo nikijua ya kwamba anything which is more than one ni vitu mingi. So hiyo ambulance yenye iko huko inatumika kwa Kibra yote, na mimi nikiingia pale nikipata nafasi nitajaribu at least Lindi kukuwa na ambulance kama ni kidogo zikuwe tatu na zitaserve kila mtu, na si ati zitaserve only pregnant. Kuna mtu anaweza kupata maybe ako na miscarriage, so huyu anaweza kuwa ameenda na hii, itatakana ingine ipeleke huyu, na mwingine pia anaweza kugonjeka, zitaserve. That's what I meant. Thank you.
Asanteni sana.
Shukran. Nafikiri ndugu yangu aliniuliza swali vile MCA Shamwata atakuja kuallocate public school hapa Lindi. Nafikiria ndugu yangu, kwa hizi manifesto za mheshimiwa kuna mahali nimesema youth empowerment. Hapo mahali pia lazima tutatenga tuweke ile program ya kufunza watu roles za kiongozi kama MCA, because ni kama wengi wetu hatuelewi MCA kazi yake ni gani kwa county government. So I think tutakuja na that program so that nanyi pia mfunzwe mjue mheshimiwa anastahili kufanya kazi gani kwa ofisi.
Aya, asanteni sana. Wanalindi.
Nimejua kila mmoja wetu ambao wako hapa ndani ako na nini? Ako na swali. Masaa pia naona zimesonga. Tuko na kazi ambayo pia tuliwacha kule nyuma, sivyo? Sasa ningewaomba kwa muda huu, pengine ndugu Wycliffe ako na swali kwa Samson, pengine Samson ako na swali kwa John. Zote ni muhimu, swali zote ambao tumeuliza ni muhimu. Lakini wafanyabiashara ni kama hatujasikia maneno yenu. Sijui kama uko na swali ya biashara. Spiritual leader amebeba mkono, umebeba mkono, amebeba mkono, amebeba mkono. Muda haitaturuhusu. Na waomba. Nitarudi huku juu. Kama kuna mmoja ako na swali kwa mwenzake, muda ni huu. Bwana Jaf, uko na swali kwa nani?
Mimi niko na swali kwa Mr. Jera. Mheshimiwa Jera, katika hii race ya Lindi, I take you as our worthy competitor. Na ningependa kwamba uhakikishie hawa wana Lindi kwamba kura ya Lindi itapigwa kwa amani, na tukikushinda utakubali na hakutakuwa na fujo, sababu hii Kibra iko na historia ya kudisrupt kura na watu kujitangaza kwamba wamepita kama hawajapita. So tunataka assurance kwamba wewe kama candidate wa ODM, na mwenyewe umesema kwamba ODM ni chama kubwa, lakini na sisi tunajua kwamba kwa ground tuko sawa. Kama kura itapigwa na ipatikane kwamba tumekushinda, utakubali matokeo?
Pengine kabla uzungumze, kuna mwingine kuna swali kwake ili akizungumza amalizie. Haya, sawa.
Ndugu zangu, mimi tu ni candidate kama hao wengine. Tofauti yangu na ndugu yangu huyu ni kuwa mimi nilienda kwa process ya nomination, nikapigiwa kura nikashinda, lakini hawa walipewa kwa barabara kule kwa stage. Sasa wako na wasiwasi. Nataka kuambia mambo ya usalama sio yangu, ni ya askari. Hao ndio wataweka usalama na kutangaza pia, sio mimi, ni IEBC. So hiyo mimi nikitangazwa nimeshindwa, nitasema asante Mwenyezi Mungu, Wanalindi, twende mbele. Hayo tu ndugu yangu. Kwa hivyo mmeelewa vizuri, mimi si IEBC wa kutangaza, mimi sio polisi wa kuweka amani, lakini ODM ni popular because tumeenda kwa nomination tukaonekana tukikampeni na tukashinda. Wacha hii ya Nakumatt ya kupewa. Naomba niko na swali yangu niulize mara moja. Can I have a question?
You're shooting to, unauliza nani swali?
Ndugu yangu mheshimiwa.
Sawa.
Ndugu yangu mheshimiwa. Just two things. Nimesikia ndugu yangu ambaye ninamheshimu akizungumzia mambo ya Wanalindi kwa undani sana, mambo ya projects, wacha hii ya serikali ya county ama national government na pesa ya Kenya. Yeye amezingatia tu tuko na watu kule donors nje, donors nje. Kazi ya MCA, akifanya kazi yake kama MCA, kuna sehemu imeandikwa tunafanya oversight za projects zetu. Manake pesa serikali ukipewa lazima wachunguze hii pesa umefanya nayo kazi gani. Hii pesa ya donor ambaye imekuja kwa campaign, who is doing the oversight na kufanya audit? Manake inafaa tujue hii pesa imetoka Amerika inakuja hapa inafanya campaign hapa ndani, badala ya miradi ya kusaidia wajane na wengine inafanya campaign. Who is doing the audit? Ama tuanze sisi wenyewe? Jambo la pili, Mimi nasikia akisema waenda kulobi walimu wetu hawa waende wafundishe kule Toi juu ya TSC number. Ni kwa nini tusilobi tuwe na shule hapa ili walimu wetu hawa wafundishe kwao hapa hapa Lindi kwetu nyumbani? Asante.
Haya, ameuliza Bwana Yakub maswali mawili, umeyapata? Kuna mwingine kuna swali kwa Yakub? Haya, mweke alafu kwako.
Mimi niko na swali, hata mimi wako huru ya kuniuliza. Kwanza wacha niulize ndugu yangu hapa Mheshimiwa Talala, tunaheshimiana, na mimi niko na swali kwamba nimesikia ukianza kuongea ukasema kwamba Mheshimiwa Taliban hatafuti kazi kama hawa wenzangu, na hiyo nafasi ni kazi ambao wanahitaji mwananchi kama mimi kufanya kazi. Then ni nini anafanya kama hatafuti kazi? Swali lingine nakuja kwa ndugu Jera, mtulie kidogo. Unajua tunapotembea hapa nje tunapata maneno, si ndio? Na sisi ni wanasiasa. Ukiwa na hasira, hata mimi niko na hasira. Ukirusha ngumi, kwani anajui? Na tutaki hiyo, tunataka ama. Kuna rumors zimekuwa zikitembea after 17th this month, mtu yeyote hataweza kukampeni hapa kama wewe si wa. Swali ni ukweli ama ni uongo? Kwa sababu wewe ndugu yangu uko katika ODM na tunajua tarehe 17 ndio baba anakuja wapi? Baba anakuja wapi? Sasa atuelezee. Unajua sitaki kutembea na uoga ama nitembee nimejipanga, ambapo si vizuri. Tunataka amani kwa hii election ambayo inakuja. Asanteni sana.
Kidogo kabla ujibu, kuna swali kwako.
Swali kwa wakilishi wa mgombea Mr. Yakub. Apart from ile swali mwenzangu, mheshimiwa mwenzangu ameuliza, the audit of this international organization, their mandate. Na ukisema what is their mandate and is it in line with the NGOs Act? Two, ukisema vile mwenzangu ameuliza hapo eti Yakub atafuti kazi, tayari yeye amejitosheleza. As a psychologist, it tells me a lot of things. One, there is money laundering. Two, there are criminal activities they are trying to be covered up by this seat. Because there is a reward for everything. Unataka uniambie kama hatafuti kazi, anatafuta kucover up nini?
Wanalindi hamjambo? Unajua tuko siasa, wacha tuongee siasa kidogo. Swali la kwanza ni kutoka kwa Mheshimiwa Jera.
Lakini Bwana Wycliffe, kwa ufupi sababu ya muda.
Yes, I'll be very strict to the questions. Swali la kwanza ni la Mheshimiwa Jera kuhusu oversight ya zile pesa ambazo anadai kwamba Yakub anatumia kutoka kwa NGOs. It is good that this meeting has been convened by an NGO. And anyone who has gone to school understands how NGOs operate. We have the NGO Registration Board, ile ina register NGOs, na kuna NGO Council ambayo ina regulate all NGOs. Na ile NGO ambayo Yakub ana operate, I think it has been in existence for over 7 years. Na kila mwaka wamekuwa wakifile returns with the NGO board and they are up to date. So issues of oversight ni kazi ya NGO board and is beyond our mandate as politicians. Number two, Umeuliza kuhusu swali la lobbying for teachers kwenda kufundisha Toi Primary instead ya kujenga a public school in Lindi. Now, the issue of a public school in Lindi, actually wakati tulikutana na walimu, it came up and it was part of the resolutions. But that does not stop Yakub kulobby kwa wale existing teachers kupata kazi kwingine kama itatokea. Kwa sababu mjue kwamba TSC inaandika walimu kila mwaka, si ni ukweli? So kama Yakub atachaguliwa tarehe 9 na TSC announce September kwamba walimu wanachukuliwa, do we have to wait tujenge shule hapa ndio waajiriwe? Hatuwezi ngoja, sababu walimu wanahitaji kazi. So jambo la tatu ni nimeulizwa na Mheshimiwa Nicholas na pamoja na daktari kuhusu suala la kusema kwamba Yakubu atafuti kazi. Hapa sisi Lindi tunajuana. Si tunajuana? 2017, 2013 tulipiga kura hapa. 2013 tulipigia hapo Obenge tukisema yeye ni hustler mwenzetu. 2017 tumepigia hapa Kase sababu ya chama. Walipoenda kule, the first thing they did ilikuwa kutafuta kununua gari, kutafuta kununua suti, kutafuta kupata girlfriend wenye mzuri. So what we are saying is hatutaki kuchagua mtu ambaye anaenda kutafuta kununua gari. That is why nimesema kwamba Yakubu haendi kutafuta kazi, sababu as we speak now, ile kazi ambayo Yakubu anafanya 300,000 salary ya county, si kwamba ndio motivation ile inampeleka kule. So si kiburi, huo ndio ukweli wa mambo na hivyo ndivyo ilivyo. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Daktari ameuliza kuhusu NGO mandate.
Haya, kwa kumalizia.
I hope as a doctor you understand the mandate ya NGO Council. Hiyo sitaki nirudie. So na on the issue of amesema kwamba kama Yakubu atafuti kazi, then he may be doing money laundering or having some criminal activities covering up. I think we have a very credible security agencies in this country. We have the DCI, we have EACC, we have all departments. If there is any candidate, and for your information you all know, kwamba kabla candidate awe cleared, kila mtu alienda DCI akachukua certificate of good conduct. So if there is anyone who has any issue with the criminality or the integrity of Yakub, should go to court. Thank you.
Haya.
Swali na jibu ya huyu.
O, swali uliulizwa? Haya, sawa.
Mimi sina swali. But again, Mheshimiwa,
Please, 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 for
I beg, eh?
some civility, wakiongea tunanyamaza. Nimejua ni wakati wa siasa, sawa, lakini ni heshima, tafadhali, heshima kwa heshima. Asante.
Lakini pia kabla nijibu swali, next time hii shughuli ni muhimu, maana yake inaguza maisha yetu kama Wanalindi. Itaonekana ni kuwa watu wakija hapa walichaguliwa kuja kusupport watu fulani, hawa wengine wako hapa wanza feel hivyo, maana yake mtu akiongea unasikia mpaka mtu ambaye ni audience anaongea ni kama yeye ndio mheshimiwa. Yeye awachie huyu ndio ako hapa aulize na tujibu rahisi. Kama kuna makofi apige tu makofi kama wengine. Swali la ndugu yangu huyu, amesikiza tarehe 17 Kibra inafungwa, hakuna campaign, ni ODM peke yake. Ndugu yangu, asante kwa kusema umesikia. Umesikia kwa redio gani ama kwa gazeti gani? Tusiongee mambo ya propaganda mbele ya wananchi. Sema tu hapa umesikia kwa redio fulani ama TV fulani. Unasikia hawa watu wa gani? Sema ni nani. Sasa tuache kuongeza wananchi na uoga na propaganda tafadhali.
So wakati alikuwa anazungumzia maneno ya security, security begins na nani? Security, mgombea wa diwani akiongea, lakini wakati tutakuwa tunamaliza huu mkutano, Kuna wakati ambao nitawaita nyinyi wote. We want you guys to sign to a peace accord. That is the first thing. Okay? Nyinyi wote kama aspirants, we would want you to assign, pend your signature into a peace accord. Kwamba wakati uchaguzi itatangazwa na matokeo itangazwe, kila mtu atakubali. Na kila mtu atafanya nini? Atadumisha amani. Because election, mara kwa mara, uchaguzi hauishi wakati matokeo yanatangazwa. Sivyo? Bado kuna kazi baada ya uchaguzi, bado kuna maisha baada ya uchaguzi. Nataka nizungumze na wewe kama mpigaji kura, mwananchi mwenzangu. These guys, akishakuwa elected, sasa unatembea karibu na yeye, lakini akishaingia pale bunge, tunawajua, sivyo? Usichukue kisu ama rungu uende ukapige mwenzako sababu yao. Ingawa amesema Yakub hatafuti kazi, hii ni nini? Because these guys are giving you a responsibility kuwawajibikia, to do legislation, do oversight and represent them. So it is a work. Sawa sawa? Tuelewane hadi hapo. Turudi. Swali kwa nani? Kwa Yakub bado? Ulishauliza ama bado? Ulishauliza? Si swali. Sawa. Sawa. Kwa ufupi sana.
Nipate nafasi ya kuongea.
Kwa ufupi.
Hata mimi nachelewa kwenda mahali, tafadhali mnipe nafasi, maana saa zingine pengine hautapatana na mimi. Sawa sawa. Ninataka kuambia tu ndugu yangu hapa mheshimiwa kwamba ikiwa mheshimiwa yako hatafuti kazi, enda umwambie awachane na hiyo, aachie sisi ambao tunahitaji hiyo kazi, maana kuonyeshana kwamba ako na rasilimali za kutosha, aendeleze na sisi tukipata tutamsupport. Asante sana. Wacha rudi mahali ingine.
Thank you. No, kuna wakati wa kumalizia. Kuna wakati wa kumalizia.
Si tunamalizia. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza tafadhali. Mimi mwenyewe nikikuja hapa, mnisikize vizuri. Ya Yakub tumeachana sana nayo, nimeongea na huyu, tafadhali. Tuheshimiane.
I just wanted to interject because Just listen.
Yes, just a minute. Give me 1 or 2 minutes.
Just listen because I have a point. Eh? Just listen. There is going to be a time when you will give your parting shot to the electorate.
Okay.
So if it is that, please hold on.
No, no, no. It's now a question to you.
To me?
Yes.
Sawa.
You people, hii shirika.
Yes.
Swali ni kwamba sijui ni nani amepanga, lakini mmetuambia. Ningependa kuuliza, hii meeting iko hapa ilipopangwa, kuna wale watu wa Kibra ambao wanatambua candidates ambao wamesimama. Mimi kukuja hapa, wacha niwaambie ukweli, mimi sijaalikwa, nimekuja kivyangu. Sasa swali ni yule ambaye alikuwa anaalika hawa viongozi, maana kuna hapa wamealikwa na wengine hawajaalikwa, alikuwa nani? Hiyo mimi nikikaa chini ninahisi ya kwamba kuna kitu inaitwa nini? Ubaguzi. Sawa sawa. Sasa ikiwa mimi sijaalikwa na huyu amealikwa na tumekutana hapa, na tena kuna wengine wako kule nje hawajafika hapa, mahali wako wanasema nini? Tuwaje majigambo? Ningependa mnielezee ni nani aliyepanga na akapanga watu wa Kibra kuwa invite hawa viongozi, na mimi sikuwa invited na nimekuja kivyangu hapa.
Haya. Asante, imesikika? Sawa sawa. Tulisema siasa haitaki nini? Haya. For anything burning? Uko na swali? Thank you. So nimebaki na vitengo viwili pekee kumalizia. Wakati wa swali ilishaisha ndugu yangu. Two things remaining. Number one, I want to give it back to you guys in 1 minute to give us your parting shot. Give a parting shot to your audience. Then I would want you guys to help us, because the purpose of doing this is one, To provide a platform where, as aspirants, you meet the electorate, the electorate meet the aspirants, and we listen to each other. When that happens, the product is simple, that we are strengthening mechanisms of ensuring there are peaceful elections. That is one. And number two, we are also ensuring that governance starts at the grassroots level. And such kind of platforms provide us with that opportunity, public participation, where the electorate get to know in detail who is this that is vying for this particular post. Okay? And I think up to that level, we have been able to achieve that objective. The last is that we want to ascend to us securing our elections. So I would pass this form, a copy each. Kindly fill in your details. There are two different forms. Kindly fill in your details and give us your signature so that we know you are committing to ensuring there is peaceful election and also ensuring that you will be able to accept the outcome of this election. So tafadhali msain wakati nakupatia microphone kuzungumza ile parting shot, nawe pia unanikabidhi hilo karatasi. Ndugu yangu John, ningetaka nianzie hapa kwa hii line hadi huko. So tafadhali tujaze hiyo form. Okay. One copy. This is what your aspiring candidates are signing to. I'll read it. Securing Elections 2022. Constituency stroke Ward Social Contract Agreement. It reads, acknowledging the supremacy of the Almighty God of all creation, recognizing that the people of Kenya hold sovereign and inalienable power to determine their governance and which is delegated to state organs in line with the Constitution, committed to promoting the national values and principles of national governance enshrined in Article 10 of the Constitution of Kenya 2010, upholding good governance, integrity, transparency, and accountability. I, kwa mfano, Samson, being a candidate in the 2022 general elections, vying for Member of County Assembly in Lindi Ward, solemnly, 1, commit myself to promote free, fair, and peaceful election campaign and adhere to the election code of conduct at all times. 2, commit that I will at all times uphold the sovereign power and authority of the people, will of the electorate, and the verdict of the 9th August 2022 election. 3, I commit myself to execute my constitutional functions of representation, legislation, and oversight if elected to the envisaged office. 4, embrace this social contract developed by the people of Lindi Ward or County. 5, pledge my commitment and dedication to implement this social contract by integrating it in the policies, plans, and budgets of Lindi Ward should I be elected to the MCA position. Signed on this 15th day of June 2022 at Lindi Mosque, witnessed by civil society organizations and the media hapa ndani. That is what they are committing to. The other one? Okay. That is the commitment they are making. Because accountability starts by accepting the outcome of election. That is where accountability starts, okay? And that is what integrity also upholds as enshrined in chapter 6 of our constitution. Sivyo? Sasa tuwapatie nafasi. Kama washapiga sahihi, ningeomba nizichukue. John akipeana kwa muda wa dakika moja sababu ya saa. 1 minute imetosha? Imetosha? Sawa. Tumkaribishe John azungumze na Wanalindi. 1 minute.
Thank you very much, Daraja Initiative, for organizing this. Thank you very much Wanalindi kwa kuja kutusikiza na kuzungumziana sisi kama viongozi ambao wanawania kuwa MCA Lindi Ward. I want to say this, that a leader is one who knows enough, cares enough, does enough, persists enough until something is done. I know enough about Lindi Ward and I care very much about Lindi Ward. And in the Lindi Dream, which is my slogan in these elections, we are envisaging a situation where Lindi now will have confidence in its leadership. Lindi will be inspired to greatness, and Lindi will be on the map as one of the most progressive because of the proactive leadership that we will have through John Muisyo Musila. I might not be from your party, I might not be from your tribe, I might not be from your religion, but I am from the human race, which is us here. I am asking us all for our votes, but most above it, let us embrace the principle of fairness in our competition so that we can promote peace in these elections. Kumalizia, nilisikia wakiulizana tu maswali wale wengi kwamba nani atakubali matokeo, nani atakataa. Mimi nina hakika wote ninawaandikia concession speech kwa sababu pia hawataweza kuiandika wenyewe, itakuwa ngumu. Let us wait for 9th of August.
Thank you, thank you, thank you, John. And from us, we wish you the very best. Sivyo? Haya. Ambetsa. Ambetsa, you are daktari, eh? Your 1 minute starts now.
Nashukuru shirika lile limetengeneza huu mjadala na nashukuru wananchi wa Lindi kwa kukuja ili kukagua kiongozi wako na kupata fursa ya kujua ni nani atastahili kura yako ili kubadilisha maisha yako kwa wema na maendeleo ya watoto wako na jamii yako. Mimi kama Ambetsa, vile mmesikia, mimi ndio dawa ya Lindi, kwa sababu hao wote ambao wamekueleza tu zile vitu wana promise kwa hewa, but in reality, implementation committees za county ndio zinafanya hii kitu. So as your leader, nimesema I'll be active with you people of Lindi from time to time, kujua your needs all the time, because needs changes all the time. Si kusema tu shule nini nini, yes, they are very important, but I must be close to you. So nawaomba tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali you make the right choice. Si ule amefanya eti mema ya kupeana vitu hapa, sijui unga nini nini. Patiana kura kwa mtu ambaye anastahili kuongoza. Sawa? Tuko pamoja. Kuna tofauti ya kufanya mema na kustahili kupewa kitu. Tafadhali. Kuna tofauti ya kufanya mema na kustahili kupewa kitu. Hata shetani hufanya mema but hastahili nini? Asanteni.
Haya, asante. Madam Eunice, uwanja ni wako. Uwanja ni wako, dakika ni moja. It's on.
Asanteni sana wale ambao mmechukua nafasi yenu Mmeacha kazi zenu, mmekuja hapa ni kwa ajili to interact pamoja, mjue wale ambao wako kwa viwanjani. Ninawashukuru sana na pia wenye kuorganize hii program. Thank you so much. Ya mimi ninawaomba tu ile siku ikifika, jina langu ndiyo jina number 1 kwa hiyo list. Kwa hivyo ukifika hapo, you just case number 1, you put tick. Mpatie mama, mama atafanya mambo mazuri. Mama atawawacha, mama atawashughulikia, na hata mama akiwa kwa jikoni anatengeneza supu mzito mzito, mtakunywa. Kwa hivyo ninawaomba hiyo kura hiyo siku. Na kuna kitu kimoja tu ningependa kuomba, na tafadhali msinipigie makelele. Sisi venye tuko hapa, tuko viongozi wenu wa Lindi, and at the end of the day mtu mmoja ndiye atashinda. Hatuwezi kushinda wote, na tunafaa kuchuana vile tuko hivi. Ningeomba tu ndugu yetu mwenye amerepresent Taliban, sina ubaya na Taliban, nampenda, napenda nyinyi wote. Uambie Taliban akisikia mkutano achilete. Hakuna siku tumekuwa na mikutano mingi, hata jana tumekuwa ingine, hata TCC amekuwa akiuliza Taliban ni nani, sijai mjua. So ajaribu tu attend mkutano, aongee, at least ujue kiongozi wako akiwa mahali kwa bunge atakurepresent kivipi. Si mwingine ataenda, ni Taliban anafaa kuenda kwa bunge. Thank you so much.
Haya, asante, asante sana. Asante sana.
Haya, haya. Ndugu zangu,
Haya, tunyamaze tusikize John, tusikize Samson, tunyamaze.
ndugu zangu,
Pale nyuma ndugu yangu. Kaka, tunyamaze kidogo, asante.
mandugu zangu, madada zangu, mama zangu, wakaaji wa Lindi. Hii msikiti tuko ndani leo imejengwa kwa foundation ambayo iko imara, ndio manake haiwezi kaporomoka. Tumesema hapa tulichagua Kaze na Obenge, na Kaze alipoingia bunge alipata gavana ni wa chama ingine, rais ni wa chama ingine, kufanya kazi ikamshinda, manake hana mtu wa kumtetea. Kwa wakati huu MCA wake ndio huyu mtu ambaye anamjua kwa jina na anaongea na yeye. Nitakuwa na uwezo ya kwenda kumwambia baba, kule mimi ninatoka Lindi, hatuna shule, hatuna hospitali, hatuna soko, hawa walimu hatuna. Hayo shida yote ya Lindi nawaambia itakuwa rahisi kumaliza. Jambo la mwisho, kiongozi lazima awe na maono makubwa ili Lindi itoke mahali iko ikaonekana. Naomba Mungu BBI iweze kurudi ili Lindi yetu tuna watu wengi zaidi. Hii sehemu ya Lindi na Line 7 hata pia iwe constituency. Mnakumbuka Lang'ata ilikuwa ni moja na mbunge alikuwa ni moja. Baba alipigana tukawa na Lang'ata na tukawa na Kibra. Rasilimali ikaingia. Ken Okoth akapata 130 million, ule wa Lang'ata vile vile. Tuombe Mungu pia BBI ikuje, tushikane mikono. Hata Lindi na pande hii ya chini yote iwe constituency. Ile mbunge atakayechaguliwa pia apate 130 million, maendeleo ingie Lindi kwa wingi. Na hiyo ni njia ya kuokoa Lindi yetu. Asanteni.
Asante sana.
Hata mimi wacha nijieleze yangu kidogo. Kwanza wacha niwashukuru kwa wakati wenu.
Haya, haya, hapo nyuma tafadhali, mazungumzo tutapiga nje. Acha ndugu yetu amalizie. Dakika ni moja.
Wacha nishukuru kwa kuchukua nafasi yenu kukaa na kusikiliza yale ambayo tulikuwa tunaongea hapa, na wewe mwenyewe umekaa na uamuzi kwa roho yako.
Asante.
Kwanza hapa Lindi tunahitaji kiongozi ambaye atasimama na yule mwananchi wa kawaida. Yale yote ambayo yameongelelewa hapa usichukulie kwa hasira ama kwa ubaya. Sisi bado tuko watu wa mtu mmoja. Damu ni ile ile, mwili inaweza kuwa tofauti, mnono mwembamba, lakini damu ni ile ile tu. Wacha tushikane pamoja. Itakapofika tarehe 9 muingie kwa ballot. Nafikiria ndugu zangu hata wataniunga mkono, watanipigia kura. Tushaambiana na wanajua mimi ndio nastahili kuongoza Lindi, kwa sababu hapa Lindi inahitaji mtu ako strictly na mtu ambaye hawezi angusha mawazo ya wananchi. Nyinyi wananchi wenye mmesimama, yakienda vibaya mtakuwa ni nyinyi, sawa sawa.
Yakienda vizuri mtakuwa na mchunge sana, isifikie mahali ya kulia. Ah, tungejua, tungejua. Vyenye mwenzangu amesema ama wenzangu amesema ati suti. Mimi saizi sijavaa suti, nimevaa madoadoa.
Aya, malizia.
Na inaenda kwa happen wapi? Hapa. Ni ukweli, sio na kuficha. Hiyo watu watachagua venye wanataka. Wewe chagua mwenye unataka. Ukiona Nicholas, ukienda kwa ballot ya ma MCA, mimi ni namba ngapi? Namba 2. So ukifunua pale uone Nicholas Otunga, weka tick. Ukisikia Nicholas amepita, tarajia makubwa, mtoto wako asome vizuri, ukuwe na security. Tupate kazi humu humu. Kazi ziko na wengine wanazikwamilia kwa nini? Wakipata wanauza, taki vitu kama hizo.
Nicholas, muda. Muda, muda, muda tafadhali.
Next time mkipanga mtupatie muda mzuri, mwanze saa 1 tumalize saa 12.
Muda tafadhali. Asante sana.
Naomba kura yenu Wanalindi, mwambie wale wengine Nicholas yuko na anataka kura yenu na tuongoza vizuri. Asanteni sana.
Jibu ni hapa hapa, sivyo? Kama kiongozi Nicholas, nazungumza na wewe lakini na viongozi wengine pia. Katika Jamhuri la Kenya tuko na shida kwamba kiongozi akialikwa mahali anafanya nini? Anachelewa. Kwa hivyo Nicholas, kama ungefika ule muda ambao tulisema kila mtu afike hapa, tungezungumza kitambo sana. Haya. Haya, Wycliffe, your 1 minute starts now.
Wanalindi hamjambo. Kwanza mi nataka nishukuru Daraja pamoja na all your partners kwa ajili ya huu mkutano. This is actually what is envisaged in the constitution kwamba wananchi wahusishwe katika maamuzi. Na mimi kwa niaba ya Yakub nataka niseme ya kwamba sisi kama timu ya Yakub tumejipanga na tuko tayari kudumisha amani, na hii kura na kisha Wanalindi ya kwamba itapigwa kwa amani, mshindi atatangazwa kwa amani na Lindi itaendelea kwa amani. Jambo la pili, nataka niseme hivi kwamba kura ya mwaka wa 2022 ambayo imebaki siku 23 na masaa kadhaa, Wanalindi, sisi kama Wanalindi tumeumia kwa miaka 15 tangu Lindi iwe ward kwa sababu ya mambo ya six piece. Kwa hivyo Wanalindi, katika kura ya mwaka huu, mimi nawaomba hakuna mambo ya chama katika kura ya 2022. Tutapigia mtu kura kulingana na yale amefanya in the past na yale anapanga kufanya akichaguliwa. Ukweli ama uongo? Kwa hivyo mandugu zetu ambao wako katika vyama, which is good, sababu Kenya inakubali vyama, tujiandae sawa sawa, sababu hii kura ambayo inakuja mambo ya chama hapa hakuna. Mtu atapigia MCA ile anataka, MP mwenye anataka, governor mwenye anataka, mpaka president mwenye anataka. Kwa hivyo mambo ya six piece katika hii kura hakuna. Na mimi nina imani ya kwamba ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, kwa ile kazi ambayo Yakub amefanya katika huu mtaa, watu wa Lindi watapiga kura ya MCA Lindi kwa Yakub Jafar, na atakuwa MCA wa Lindi tarehe 9 mwezi wa 8, Mungu akipenda. Asanteni sana.
Wanalindi, nitasema ni shukran.
Haya, haya, haya. Tunyamaze tusikize ndugu yetu akimalizia. Asanteni sana.
Nitasema ni shukran, ni wapongeze nyinyi wote kwa kuweza kufika, kuchukua muda wenyu na kukaa na sisi kusikiza manifesto yetu kama waheshimiwa hapa mbele, na sisi pia tunahitaji tufanye nanyi kazi pamoja. Na ile kitu ningeomba Wanalindi, mpige kura ya akili huu mwaka, sawa sawa. Alafu jambo lingine ningependa waheshimiwa wenzangu mueneze kampeni za amani, ati weje tukuwe na amani kila wakati, mvurugano haistahili.
Jambo lingine ningependa kuzungumzia ni kwamba kabla tufike kwa uchaguzi, tuombe Mwenyezi Mungu naye atuelekeze kiongozi yupi anastahili hapa Lindi. Manake Lindi, mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Kiara ama Shamwata ninasema kwamba kama atashindwa tutakubali, na kama atashinda bado mkubali. Manake nasema hivyo sababu waheshimiwa wengi tumechagua hapa Lindi wametuangusha, na sitasema chama wala independent, bali nitasema kwamba tukiomba Mwenyezi Mungu naye atatuchagulia kiongozi anayestahili hapa Lindi, na labda huenda hayuko hapa, manake sioni Mheshimiwa Shamwata. Nafikiria Mwenyezi Mungu labda yeye ndiye anataka akae mahali hapo. Kwa hayo mengi na machache, mimi bado mniite Walter Otieno, na ningependa kuambia kwamba kama kuna yule ana shida ya masomo nitafute, sana sana wale wanafunzi wao wako shule ya Olympic High School. Mimi ni PA chairman huko, tunaweza zungumza nikusaidie kabla mheshimiwa kae kwa ofisi, watoto wetu wasome.
Haya, asante sana. Ah, pole. Nilikuwa na haya. Sawa, huku mkutano ni moja. Mkutano ni moja ndugu yangu. Halo, mkutano ni moja ndugu yangu. Haya, tusikize hivi. Wakati tulikuja hapa, kila mmoja alikuwa na matarajio, sivyo? Lengo letu kuu ilikuwa ni kukaa hapa kwa amani, tujadiliane, tusemezane, tuulizane maswali. Lakini mwishowe tulikuwa tunafanya hili ili tuweze kufanya nini? Uamuzi ambao imekuwa guided, what we call informed decision. Wewe kama mpiga kura mwenzangu, umekaa hapa ukawasikiza wote. Umesikiza sera, umesikiza priority, umesikiza ni nini, ni mipango gani hawa wote wako nazo. Unapotoka katika hile mlango, jiulize maswali. Jiulize nini? Maswali. Na hayo maswali isiwe ni swali, isiwe najiuliza swali nikiangalia Samson, najiuliza maswali nikiangalia Yakub, ama nikiangalia Nicholas, ama nikiangalia John, ama Eunice, ama Wycliffe. Uliza maswali ukijiangalia wewe mwenyewe. Ni nini unahitaji katika maisha yako? Ni uongozi aina gani unahitaji wewe pamoja na jamii yako? Such a debate is supposed to promote civility. Civility in the sense that we are able to exchange ideas. We are competing on ideologies. Sio kupigana ngumi ama kurushiana maneno, but it is more of exchange of ideas. And that I think that is what we've been able to do and achieve. From my end, sababu sasa I'm going to be jobless in the next 2 minutes, I want to say, when we started, there was a little bit of ish-ish, but it was because of rules. Rules are not meant for human beings, but we are made for, they are meant to govern us. Kama kuna yoyote ambaye tulimkosea, ama kama kuna yoyote ambaye hatujakuja kwako tusikize maoni yako, tunaomba msamaha. Sisi ni binadamu. Kama kuna yoyote kwa niaba yao amezungumza maneno ambayo yamekuguza ama hayajakuwa mazuri, tuombeane msamaha. Kwa wagombea kiti cha diwani, if by any chance one of them talked or did something that was offensive, please let us use this as a platform to reconcile and say, Lindi is bigger than, Lindi is bigger than, Lindi is bigger than. Asanteni sana. Mandela, back to you.
Asanteni sana wagombeaji katika kiti cha MCA Lindi Ward. On behalf of Daraja, naitwa Nelson Mandela na mi nafanya na hiyo timu yangu kama team leader hapo. Nataka kurudisha shukrani sana kwa aspirants kuchukua time yenyu mkakaa hapa. Saa hizi najua ni ile time, hamkwangi na time sana, mko na time kwa mtaa, but kuleta mtanawania kuja kukaa kwa kikao kama hii, nasema ni asante. Kwa Wanalindi nasema asante pia, najua mmewacha kazi yenyu. Najua mmewacha kazi yenyu mahali mlikuwa mnafanya. Asanteni kwa kuhudhuria, at least mmesemezana, mmesikia manifesto ya wawaniaji wenyu, so uamuzi ni wenyu. Enda hapo kwa ballot box, chagua venye unataka, si ndio? Uamuzi ni wako. Finally, as we wrap it up, I also want to appreciate our team, our videography person, pamoja na moderators. I think kama ni mimi peke yangu singe manage kazi. Moderators, asanteni sana. Rapporteur, najua ripoti inakuja mzuri sana. Shukran. And to Team Daraja, nawashukuru sana kwa kutupatia hii opportunity kuwork pamoja. And to everyone else, nasema ni asante. Mtu wa microphone, hata kama inazimazima, asante. So finally, kuna two things inafaa tusemezane hapa kabla tutoke hapa. Kuna kachai ingine hapo kwa kona, si ndio? Na pia kuna list tulisign, si ndio? Si kila mtu amesign hiyo list by the way, naambiwa hivyo. Kwa vile maybe wengine walikuja late na tulikuwa na target number. So I hope hiyo list yenye umesign, hata nyinyi hapa mbele, hiyo list I hope venye umeandika hiyo jina ndio inatoka kwa M-Pesa.
Sisi kama wananchi wa Karate community hutegemea ukulima ili kupata pesa. Tumekuwa tukistruggle kufikisha mazao yetu kwa soko juu hakuna bridge ya kuvuka River Karate. Since magari hayawezi fika kwa farm zetu, wakulima tulazimika kubeba mizigo yetu na kuivukisha river. Kama 2 years ago, community tulijipanga na tukafanya meeting na gava kuzungumzia hii shida. Officials wa gava walipromise watajenga bridge ili magari yaweze kufika kwenye mashamba na hata kuchukua mazao yetu. Community tuliambiwa tuchague representative mwenyewe atafuatilia hiyo project. Tulichagua mmoja wetu ambaye tulidhani ataweza hiyo job. Baada ya miezi 6, bridge ilimalizika kujengwa na ikafunguliwa. Lakini haikukaa, ili collapse after one year. Wakati huo ndio community tuligundua kumbe yule representative tulikuwa tumechagua ndiye alikuwa contractor akitumia jina ya mtu mwingine. Kazi akafanya mbovu na after one year tukarudi kwa ile ile shida tulikuwa nayo mbeleni.
Angalia, wakati mwingi tumechagua viongozi ambao huweka tumbo zao mbele. So this time round itabidi tumechagua viongozi bora, si bora viongozi.